Hapa kwenu Msia, sio? Sio? Nchi hii ina maziwa kila eneo. Kuna ziwa Rukwa, kuna Nyasa, kuna Manyara, kuna Tanganyika, maziwa kila mahali. Nchi ina mito, nchi ina bahari, nchi ina mbuga za wanyama, nchi ina milima Kilimanjaro mikubwa kuliko yote Afrika. Nchi ina watalii wa kutosha. Nchi hii ina ardhi safi, lakini nchi hii wananchi wake wanaishi kama wako utumwani ama gerezani. Ukijiuliza kwa nini nchi ambayo ina mambo yote haya wananchi wanachangishwa michango, jibu ni moja tu: nchi inaongozwa na wauni wachache, wanapiga na kujali matumbo yao. Basi wananchi wa vijijini hamstahili kuteseka. Na mimi niwaambie, haya mambo ya kufanywa kama daraja la pili kwenye nchi yenu yako mikononi mwenu. Mkiamua hata leo inakuwa mwisho. Mambo mawili. Jambo la kwanza, ikataeni CCM. Na kuikataa CCM ni kutuma ujumbe kwa Rais Samia. Nyinyi hamwezi kumtumia ujumbe akasoma. Ujumbe pekee anaweza kusoma ni wa kuikataa CCM kijiji kizima. Juzi Rais Samia amemfukuza mkurugenzi wa halmashauri ya Mtwara na DC mkuu wa wilaya wa halmashauri ya Mtwara kwa sababu wale wananchi wameshikamana, wakasema wamechoka ahadi za michongo, wakasema wamechoka umaskini, wakarudisha kadi za CCM. Alivyoona tu akafukuza mkurugenzi, akafukuza mkuu wa wilaya, kama mlisikia kwa vyombo vya habari. Hiyo ndio message. Hapa kisa hakuna mwana CCM. Hayupo. Ni mnajipa tu CCM, ila wewe sio CCM. Wewe sio CCM. Kuna watu hapa wanavimba kabisa, mimi CCM bwana. Yaani wewe CCM wewe. Wewe ukijitizama CCM wewe. Yaani hata Macheta sio CCM. Anatumika kama daraja la kunyanyasa wanyonge wenzie bila kujijua. Wapo wenye chama ambao baba alikuwa katibu mkuu anaitwa Makamba, anastaafu, mtoto waziri wa mambo ya nje na nishati January Makamba, sio? Akina Ridhiwani Kikwete, baba rais anakaa miaka 10 anastaafu, mke wake anakuwa mbunge, mtoto wake anakuwa waziri tena. Ndio wenye CCM. Ndio maana hawa ukiwaambia kuna kijiji kinaitwa Kisa, wananchi wanateseka, hawaelewi, maana wamekulia kwenye raha na starehe. Ndio viongozi wetu wa leo. Alafu wanakuja wanadanganya kina Macheta hapa, wanakuambia wewe ndio CCM sana, vaa shati la kijani, jipige kifua, dunda, utuwakilisha, wakati yeye ni wakala wa kuibia maskini wenzake, alafu anajiona mwamba. Sisemi haya kuwakashifu wana CCM hapa, na wakumbusha kwamba wao na sisi ni kitu kimoja, ni maskini wenzetu hawa, na wamepigika kuliko sisi wengine. Wengine wanaishi kwenye nyumba imekaa hivi, inajiuliza usiku pepo ukipita ni uwe nisiuwe, kabendera kanapeperuka tu hapo juu. Sasa unamuuliza wewe ambaye unajiita CCM damu, hivi wenye CCM wana taarifa kaka nyumba kataka kukudondokea? Wakati mwingine wakiomba bendera sasa unaambia mimi sina kwa kuweka, maana hii bendera itaongeza uzito kwa nyumba yangu itadondoka. Na ukitaka nyumba yako ipate ufa,